EACC imeahidi kuweka mikakati zaidi ya kukomesha visa vya ufisadi ambavyo vimekithiri nchini. Tume hiyo ikizindua mpango na mikakati ya miaka 5. Viongozi wa tume hiyo wamewataka wabunge waliowasilishwa miswada ya kusitisha adhabu kwa wafisadi kuiondoa bungeni mara moja. Moige William anatuarifu mengi zaidi.
Yes.
Tume ya EACC imefungua ukurasa mpya wa kupambana na ufisadi baada ya kuzindua mpango wa kimkakati wa miaka 5 kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2028. Akiongoza uzinduzi huo, waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi akitathmini vita dhidi ya ufisadi miaka 5 iliyopita ameeleza changamoto za kupambana na ufisadi. Mudavadi amewarai baadhi ya wabunge akiwemo Geoffrey Ruku wa Mbeere Kaskazini na Peter Kaluma wa Homa Bay mjini kuondoa miswada ambayo tayari wameiwasilisha bungeni.
This is not to say I do not respect the independence of our government's branches. I recognize the substantial interdependence among them. Therefore, I kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort.
Mswada wa kwanza ambao umefadhiliwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini unapendekeza kuondoa mashtaka ya ufisadi kuwa makosa ya jinai, na mswada wa pili uliofadhiliwa na mbunge wa Homa Bay unalenga kufuta kifungu cha sheria kinachowazuia wahusika wa ufisadi kuteuliwa katika ofisi za umma.
If these proposed amendments are accepted, they will open the door for individuals with corruption histories to hold public office and offer significant leniency to those inclined toward corrupt practices within the public sector.
We are going to go for those people who have used their offices or who are using their offices to steal Kenyans' resources. We are going to go for those people who are sometimes considered as small fish.
Uongozi wa EACC vile vile umetahadharisha kuhusu siasa dhidi ya tume hii, ikisema zinahujumu jukumu lake la kikatiba.
When a politician is being questioned, leave alone being arrested or convicted, just being questioned about possibilities of engaging in corruption, that political party, right?
If you follow procedure, if you have followed the law, if you have operated within the rules, then you have nothing to worry about.
Mwenyekiti wa EACC ameweka bayana mwelekeo mpya wa taasisi hii kwa kulenga watu wenye ushawishi na wenye vyeo, akiahidi kuimarisha juhudi za kukabili ufisadi nchini. Moige William, TV47.